Posti nyingi za bosi wako Vanny Boy akikuposti lazima aweke pale King of New Generation. Yaani lazima akuite wewe king. Mapokezi ya uking wewe waga unayakubali au waga unasubiri kwanza? Subiri kwanza bosi.
Kwani King yukoje?
Ile pale King of New Generation, yani mfalme wa hiki kizazi kipya.
Yeah, of course, anaona na pia ananiona mbali sana. Tumeelewa bana. Rayvanny ni mtu ambaye muda wote niko naye, yuko na mimi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakijua kipaji changu kiundani zaidi. Sio, unaelewa bana. Kwa hiyo ndio maana akiniita King of New Generation yakosei, kwa sababu kipaji changu anakijua na anajua huyu mdogo wangu ni muziki ataishi miaka mingi sana. Kwa hiyo ndio maana anaita King of New Generation.
Kuna mikataba sasa hivi upo zako next level kwenye label. Vanny Boy nimesikia story zake juzi kati kwamba katoka Wasafi, watu wanasema imebidi alipe milioni 800 sijui. Nataka nifahamu kwa upande wako, maanake hii imejengeka kwamba unapotoka kwenye lebo ya mtu kama zo milioni 500, 200, 800 mnacheza humo. Kwa Mac Voice yupo kwenye lebo 200, 500, milioni hizi zitakuja kumpa shida au hivi vipengele tuvitulize?
Siwezi kuliongea hilo swala sana kwa sababu hayo ni mambo ya kimanagement, so mimi siwezi kusema kwamba labda mimi hivi mimi vile. Hiyo pia ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Umeelewa bana. Naweza nikasema kesho nitakuja bana nitoke kwa Rayvanny, nitampa labda hela zake labda hivi na hivi. Afu hiyo kesho yenyewe nisifike nikafa kwa sababu umeelewa. Kwa hiyo ni swala kumuomba Mwenyezi Mungu na huwezi kutabiri kama kesho utakuja kuwa nani. Umeelewa bana. Au kawa kilema. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo yote yanawezekana. Kwa hiyo kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi sifikiri sana negative, nafikiria sana positive. So mimi nafikiria katika swala la kuwa kama Drake na Lil Wayne, umeelewa vizuri. Wote mnafanikiwa na bado mnaendelea kufanya kazi, ni kitu kizuri zaidi mimi naona sana. Kwa hiyo sifikiri katika njia ambayo ya ugomvi kufanyaje. Kwa nafikiri katika njia ambayo inakuwa ni nzuri.
Unahisi ni kwa nini Mac Voice kwamba inajengeka picture kwamba mtu mkiwa mnafanya kazi kwa pamoja, kipindi ambapo kila mtu anaamua kufanya biashara yake, lazima kitengenezeke kama wale fulani na fulani wana ugomvi au wamegombana. Kwa nini unahisi uoga maugomvi yanakujaga kutengenezwa baada ya watu kila mtu kusema anataka move on?
Sasa hiyo ni nchi, niseme ni mashabiki ndio wanavitengeneza hivyo vitu, lakini sidhani kama kuna hivyo vitu. Ila wao mashabiki ndio wana tuseme labda kama wanajigawa, simeelewa vizuri. Lakini wasanii kama wasanii hamna hivyo vitu.
Na unahisi ni kitu kizuri pia kwenye industry, kwa mfano issue kwenye muziki inakuwa inaleta ushindani wa kibiashara, au ikionekana tuko peace sana afu tulikuwa tunafanya pamoja, kama tutakosa kufanya biashara vizuri lazima tugombane kidogo tulete chachu.
Mbona watu hawagombani? Yaani mashabiki na watu ndio wanaona kama watu wanagombana. Lakini mbona watu hawagombani, watu wako fresh. Sio, unaelewa vizuri. Ndio maana nakwambia ni sisi Tanzania tulivyo, yani tulivyo tuseme kama mashabiki ambao wanatusikiza ni watu ambao wale wame hivi na hivi, basi watakuwa hivi na hivi. Wana imagine. Sio, umeelewa vizuri. Leo hata Tanzania ni nchi ambayo ukiambiwa bwana Mac Voice aliiba bwana. Mtu kasema tu hivyo. Lakini watu waweza kaishika hiyo hiyo, Mac Voice aliiba, Mac Voice mwizi, Mac Voice, na ikajulikana mwizi kweli. Sio, umeelewa vizuri. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ya hivyo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni watu ambao hawajui vya ndani ambavyo vinaendelea, watu wanaendeleaje, wanaishije hivyo, watu hivi hivi hivi. Lakini mtu akisikia bana, bana fulani na fulani hivi au fulani na fulani, wao wanakuwa wanaona kweli ni hivyo, wanalishika hilo hilo. Umeelewa vizuri. Lakini wao watu wenyewe ambao wanafanya kazi, ambao wanashirikiana kwenye muziki ndio wanajua kwamba hivi ni hivi, hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni mashabiki ndio wanaweka hicho kitu, lakini hamna kitu chochote yani. Sio, unaelewa? Na hamna hivyo vitu ambavyo watu wanafikiria.
Kwa tuondoke na lipi la mashabiki ndo wanasababisha ionekane kuna ugomvi, au wasanii wao binafsi, mfano kama issue ya Rayvanny labda na Diamond, inakuwa wao wako fresh tu, ila ya mitandaoni unaibuka unakutana na tukio liko hili hapa, hii vipi tena?
Nimeweza kusema ni mashabiki wao wenyewe wana voice, lakini hamna chochote. Usingesema hamna chochote unaelewa. Labda nikakutolea mfano. Leo mimi naweza nika labda mtu fulani siku moja nikapishana naye tu, labda nikaa sijaongea naye tu. Umeelewa vizuri, labda nimepita na mambo yangu kichwani. Lakini mwanangu kuna siku tu labda tukapishana kila mtu na vitu vyake. Umeelewa vizuri? Mimi na stress zangu kichwani napita bale watu wakatuona kuna yule mwana na mwana alikuwa baba waongei. Kumbe yule mwana mimi ni mtu ambaye napiga naye story sana. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni sisi tulivyojijengea katika nchi yetu, jinsi tunavyo define vitu tofauti. Lakini haiko hivyo. Sio, unaelewa bana?
Kwa hiyo ni kila kitu, everything is good mwanangu.